Again, niko na viongozi ama wakurugenzi wa kile ambacho tunakisema Hyper White, kama unavyoona wanavyovalia hapa kwenye t-shirt zao, na nitakwenda kupiga nao story kuhusiana na kile ambacho kimetrendi tu na kile ambacho tupate uhakika wa kile ambacho tunakitegemea hiyo Jumamosi. Brother, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Kama kawa. Na ni muda mzuri huu tuko na wewe hapa, labda ni kipi ambacho tukitarajia labda siku hiyo ya Jumamosi?
Ya tarajia tu kikubwa tu, maana hatujawahi kujaribu, tunafanya.
Ndio.
Ya, na tunakubali wito na mwitikio wa watu.
Ndio.
Nami tutatisha sana, maana watu ndio wanatupa sababu ya kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Ndio.
Kwa mwitikio huu, kwa moto huu, naona tutatisha vibaya mno.
Ndio.
Yep.
Vizuri sana. Ni watu wanapenda vitu ambavyo vinafanyika na vijana, na kijana kama wewe ambaye unatuwakilisha sisi vijana wenzako ambao mpaka muda huu tupo na tunaendelea kufanya mambo baadhi baadhi. Unalipi labda la kuambia watu ambao wako manyumbani tu wamebweteka kwa muda huu ambao vijana wengine wanafanya promo ya bidhaa kama hizi?
Yeah, ambao wamebweteka, huwezi kutoa sababu za mtu kubweteka, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake na ana muda wake.
Ndio.
Mungu ni mwaminifu sana kwa watu wote, na kila jambo linafanyika kwa majira na nyakati.
Ndio.
So ni swala la muda tu, maybe anaweza kafanya kikubwa zaidi.
Ndio.
Lakini kikubwa kwenye maisha ni kujituma na kujaribu.
Ndio.
Na si kwamba kwenye maisha hakuna formula kubwa ambayo mtu atakwambia inabidi ufanye hivi ndio uhakika, sawa?
Ndio.
Kwa tunafanya kitu kwa kumshirikisha Mungu na kwa kujituma, kwa sababu lazima tule kwa jasho.
Ndio.
Yep.
Una uzoefu wa miaka mingapi labda kwenye kazi ya bidhaa zetu hizi?
Mimi nina uzoefu wa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa sasa naweza nika estimate kwamba ni almost miaka 5 hivi, na uzoefu sana na hizi biashara, hususa kwenye mambo ya biashara sana, kwa sababu ninafanya biashara tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiachana na hizi bidhaa zetu, kuna kazi nyingine ambazo zinaendelea na tunazifanya pia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda kuna siku ushawahi kuwashauri vijana kwa ajili ya kufanya kazi tu kama za biashara fulani fulani?
Mimi sichoki kushauri mtu yote ambaye ana ukaribu na mimi, kwa sababu tuna muda tu tunakutana na washikaji wengi ambao wanapambana, ambao wanaposti nguo, wanaposti vitu tofauti tofauti, dagaa na vitu vingine tofauti tofauti.
Ndio.
Kikubwa tu ni kuwa mwaminifu.
Ndio.
Kwa uaminifu unampa fursa mtu yeyote kwa kujipatia kipato kwa mtu ambaye anampa tenda yoyote ile, kwa sababu dunia ya sasa inaenda kiutandawazi zaidi, sawa?
Ndio.
Na kama tukiongelea kiutandawazi na ni kwenye swala za unaweza kufanya biashara na mtu yoyote ambaye yuko nje ya nchi, sawa, ako mbali na wewe, lakini katikati pale kwa kuna kitu uaminifu, unakuwa una uhakika wa kujipatia chochote angalau kuliko kukaa hivi kwa bweteka ukashindwa kufanya chochote. Ni bora ukafanya hivyo. Na hususa pia kwenye issue za simu hizi.
Ndio.
Simu ni ajira kubwa ambayo watu wanaibeba, lakini maybe hawajui tu kuitumia, sawa? Kwa sababu ni kitu ambacho mpaka sasa mpaka watu wakatujua ambao wako Marekani, wako Australia, Canada, Denmark na UK, sawa, ni kwa sababu ya simu, sawa.
Ndio.
Tunaposti, watu wanaona, watu wanafuatilia, watu wanashawishika, wananunua, sawa, na wanajaribu ubora baada ya kugundua kwamba kitu kipo safi, kipo salama na kimethibitishwa na mtu anaweza kutumia bila kupata matatizo yoyote au shida zote.
Ndio.
Wanatumia tu kirahisi na wanaamini, kwa sababu wakitoa hela yao na wanapata mzigo wao.
Ndio.
Yep.
Tukishikilia hapo hapo, umesema kuhusu masuala ya simu. Hivi bidhaa hizi labda kuna akaunti yoyote labda YouTube, Facebook, WhatsApp pia na Instagram?
Yeah, kwenye Instagram tuna majina yetu Hyper White Product, ndo account ya YouTube inavyoitwa.
Ndio.
Yani hyper underscore product, Hyper White Product, sawa?
Ndio.
Unapata nani YouTube yetu ya nani account yetu ya sorry ya Instagram, sawa?
Instagram.
Kwenye nani account ya YouTube kwa inaandikwa tu Tros Official.
Ndio.
Tros Official pale unapata nani, unapata kazi tofauti tofauti, kwa sababu kuna kipindi fulani tulijaribu tena vitu vingine ambavyo ni tofauti na hivi, utavikuta vyote vimechanganyika humo humo, sawa?
Ndio.
Facebook utakuta tu ni Tros Metals, sawa? Hayo na tuna page ya nani ya Facebook inaitwa Into the Chic Shop.
Ndio.
Ya, na tuna blog, yani tuna vitu vingi. Hata kwenye mtandao unaweza ukatoa order online, sawa? Yeah. Kuna jina pale ukiangalia kwenye kopo zetu zote zinasema ambapo inaandikwa Tros Into the Chic myshopify.com.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia kwenye naniliu kwenye account unaweza ka download na au uka naniliu ukanunua kitu chochote online, sawa, na ukakipata on time, sawa, kwa sababu ni mtandao mkubwa, ni brand kubwa, na tunajitahidi kufanya vitu ambavyo ni amazing kulingana na mtandao wa kisasa na mwelekeo wa dunia sasa.
Ndio. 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 Ndio.
Yep.
Okay, ngoja nijigamie kwa upande wa brazangu. Braza, mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe kama MC, tunazoea ma MC wa hapa kwetu mnakuwa machachari sana. Hivi kuna kipi ambacho umekiandaa cha utofauti sasa tu, kwa sababu hii ni kitu ambacho hatujawahi kukiona hapa kwetu, ni mara yake ya kwanza. Sasa ni kipi labda cha utofauti tutakikuta kule kwenye sherehe labda siku hiyo?
Asante. Nafikiri kuna vitu vingi vipi ambavyo nimeviandaa.
Ndio.
Ni tofauti kabisa na Baba Jux anavyojulikana, kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Hakujai kutokea hapa kwetu mkoani Kigoma, hakujai kutokea party au sherehe ambayo imekusanisha mastaa wote kwa wakati mmoja.
Ndio.
Ni kitu ambacho before hakikuwahi kutokea, lakini tunamshukuru pia the big boss CEO Tros kwa ajili ya kuwa, haikuwa rahisi najua kuwakutanisha wasanii wetu wote kwa wakati mmoja kwa ajili ya kufanya party.
Ndio. Ndio.
Haikuwa rahisi, lakini kulingana na connection alizonazo na uwezo alizonazo amefanikiwa kwa hilo. Kwa hiyo mimi kama MC wa event nimejitahidi sana kukaa chini na kufikiria ni kipi special ambacho natakiwa nikiongeze tofauti na vile ambavyo nafanyaga.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki au wale wote ambao watakuja kwenye hiyo event, tutegemee kupata kitu special sana kutoka kwa Baba Jux, kwa sababu kwanza sherehe yetu tunaiendesha kisasa zaidi, itakuwa kimodern. Ni tofauti na vile watu ambavyo walizoea kuingia kwenye sherehe, wanaona vile vitu ambavyo tu vinazoeleka kama kawaida. Kwa hiyo for this time mtegemee kitu kizuri sana na kitu tofauti sana kabisa, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunavifanya before.
Ndio. Kwenye promo hizi tulisikia kuna kuwa na red carpet. Hivi wakina nani wanahusika kupita hapo labda wewe kama MC?
Okay, ni vitu vingi ukiachia red carpet, lakini acha tu nikujibu kulingana na swali lako.
Ndio.
Red carpet ambayo tumeiandaa ni special kwa ajili ya mastaa.
Ndio.
Na nafikiri ukiangalia vizuri hii ni party ambayo imehusisha mastaa peke yake.
Ndio.
Watu wengine wa kawaida ni wachache, lakini walio wengi ni mastaa.
Ndio.
Kwa hiyo hata nyinyi waandishi wa habari pia mmepata fursa, tumewaandalia mazingira ambayo mmepata fursa ya kupata exclusive interview.
Ndio.
Inawezekana kuna baadhi ya msanii ambao ulikuwa ukimtafuta ulikuwa umpati, lakini kupitia red carpet ya promo Hyper Party utampata yule msanii na utapata exclusive.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtegemee kwamba kuna vitu vingi ambavyo mtavipata kupitia red carpet.
Ndio. Ya, vizuri sana. Na labda tuseme tukiachana na red carpet, sisi Wanyaturu tunasemaga hivyo, tunapendaga wale mabisho wale wa kupromote vitu baadhi baadhi. Hivi tulisikia atakuwepo mmoja wa hapa kwetu labda nyumbani, wa kutoka nje vipi labda?
Kwa kutoka nje ya Kigoma nafikiri hilo litakuwa lipo kwenye uongozi. Nafikiri hilo swali unaweza kalielekeza kwa CEO mwenye Tros, lakini kwa mimi ninavyojua 90% ya artist ambao watakuwepo watakuwa ni wa mkoa wa Kigoma peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia taarifa nilionayo kuna balozi ambaye ni wa kike kutoka Dar es Salaam, mpaka sasa hivi yupo njiani, muda wote anaweza kafika hapa na atakuwepo kwenye show.
Ndio. Ndio.
Lakini kama kuna artist yote wa nje ya mkoa wa Kigoma, nafikiri CEO mwenyewe anaweza kukujibu hilo swali. Lakini kama MC kulingana na program ratiba ambayo tayari nimeshapewa, nafikiri sijamuona msanii kutoka nje ya mkoa wa Kigoma, lakini kama atakuwepo pia nafikiri ni swala ambalo nitajulishwa.
Ratiba, ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Labda kwa kumalizia malizia nimalizie na CEO kuhusiana na watu wa kutoka nje labda tutegemee kuwaona wakina nani labda.
Yeah. Tunaniliu kwenye hiyo swala la watu kutoka nje ni kwamba watu watakuwepo, na in short ni kwamba watu wako njiani wanakuja, sawa, hususa waliopo mbali wanakuja, wapo njiani wanakuja, ambao wanajua umuhimu na wanajua kubeba na kusapoti pia vijana wenzao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba kuna vijana wengi ambao watakuja na watakuwepo kwenye tukio letu na watakuwa wamejitolea kwa nafasi kubwa, kwa sababu mtu aache business zake, aache mambo yake mpaka aje kunaniliu, aje kuparticipate kwenye tukio kama hii au hafla kama hii au promo party kama hii, ni kwamba ni heshima kubwa na atakuwa amejitolea.
Ndio.
Sawa, eh?
Ndio.
Watakuwepo. Of course watu wengi watakuwepo. Siku ya tukio lenyewe Yani kabla ya tukio kwanza lazima wengine watakuwa washafika yani.
Ndio. Ndio.
Mtapata nafasi ya kuona nao kama mtawahitaji, watakuwepo wengi.
Ndio, vizuri sana.
Yeah.
Labda niseme tu moja kwa moja kwa kumalizia, wewe ambaye unategemea kuwaona mastaa wa hapa nyumbani, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mimi sijamuonaga star fulani, unahitajika pia. Aliko zetu zinatoka tu na unaweza ukamfuata hapa CEO moja kwa moja inbox kwake, labda uwatajie namba labda ambao watakaoona hapa, labda unaweza kufuata inbox WhatsApp na mkafanya mkataba wowote ama mkakubaliana lini aje achukue aliko yake kwa kirahisi zaidi.
Yeah. Yeah, kwa namba kwanza kuna pia akaunti ya Facebook. Anaweza kanicheki hata na Messenger au Facebook kwa majina inaitwa Tros Metos.
Ndio. Ndio.
Unanikuta kwenye Facebook, kwenye hao majina ndio natumia na Instagram, sawa? Lakini kwa namba za kawaida ni 07 54 88 96 87. Yani unakuja direct WhatsApp, tunafanya deal yani.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Okay.
Okay, vizuri sana. Na nafikiri namba umeisikia, usichelewe. Unakosaje sasa kwenye party kama hii ambayo itakuwa ni party ya kwanza hapa kwetu kufanyika na red carpet itakuwepo mzee. Najua hujawahi kukanyaga red carpet. Mimi mwenyewe nitakuwa ni mara ya kwanza mzee. Hapo siku hiyo lazima niringe sana. Afu umeambiwa usije kichafu kichafu kama nilivyo hapa. Unatakiwa uje umeua mzee.
Ndio.
Umeua sana yani.
Asante sana.
Tisha.
Unatakiwa uje umetisha, maana ukipanda kwenye red carpet unatakiwa uwe umependeza mzee. Picha za kumwaga zitakuwepo. Kwa hiyo unatakiwa uje umependeza ili ufanye mambo amazing sana.
Asante.
Ngoja niseme asante kwa muda wako na endelea kutuona mpaka hapa. Ngoja nimalizie na MC wetu ba.
Asante, mimi nitaka tu nitoe namba zangu za simu pamoja na official account ambazo nazitumia social media kwa ajili ya yule ambaye anaweza kafanya booking ya MC.
Ndio.
Kama jinsi mnavyojua, the only MC in the camp ni Baba Jux. Kwa hiyo kwenye namba za WhatsApp 0765034953, lakini Facebook najulikana kama Ramadhani Kiombo Pivo, Instagram Ramadhani Kiombo Pivo, TikTok najulikana kama Ramadhani Kiombo. Utatisha sana Messenger, DM au Instagram, unanitext, unatoa oda yako, unakuwa umenipata kabisa kwa ajili ya event. Asante sana, nashukuru sana.
Okay. Vizuri sana. Niseme asante kwa muda wenu mabraza, na asante kwa wewe ambaye umetutazama kuanzia muda huu mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuseme tu usikose Ijumamosi ya kibabe zaidi. Asanteni sana.